Hello guys, mambo vipi? Hii ni btrending of course. Kama unavyojua kila siku huwa tunapita na kupiga story mbili tatu. Sasa leo tupo kipande cha Sinza Madukani. Of course, hapa tupo katika studio ya Dream Cash ambapo tumekutana na msanii anayetamba sana kwa sasa na EP ya Mashine Tatu. Of course, si mwingine bali ni Lony Bway. Before Lony Bway tulikuwa tunamjua kama Lony Music, so tutapata story nyingi sana kuhusiana na hiyo issue ya kubadilisha jina, music career yake na mengine mengi hapa hapa ndani ya BUBOrankTV. Cha kufanya saa hii, we stick around at BUBOrankTV. Of course, Twitter, Instagram, Facebook tunapatikana kwa jina la BUBOrankTV. It's your girl, the golden queen back in the days, but now you can call me as Vee Montannah baby. Of course, kaa nasi mwanzo mpaka mwisho ili upate kusikia mastori kibao kutoka kwa Lony Bway. Mambo vipi?
Bana, niko poa sana kabisa kama unavyoona, mshukuru Mungu.
Mzima? E bwana, tumekaa kidogo hivi na kuamka tukakutana Lony Music, imetoka kwenye Lony Music imekuja kwenye Lony Bway. Ilikuwaje hiyo?
Yeah, kwanza kabisa jina la Lony Music mimi mwenyewe wakati naanza nalo nilikuwa nalipenda, lakini baada ya kuanza kulitumia nikaisha mapenzi nalo kutokana na ilikuwa ni jina ambalo jepesi na music zipo nyingi sana kwenye industry. Kwa hiyo walivyotokea wasanii wengi zaidi wanaitwa Lony Music, nikaona mimi nakuwa najichanganya. Hasa alivyotokea Lody Music, Lony Music, majina yake kweli yakawa yanawachanganya sana watu. So mimi nikaona nifanye maamuzi mapema, na Lony Bway sio jina geni sana kwa mashabiki zangu wanaonifuatilia kwa sababu ni jina ambalo nilikuwa nalitumia kama AKA, lakini sasa hivi nalitumia kama official. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mashabiki tulikuwa tunawachanganya hata ikiwa kwenye chat tofauti unakuta inawekwa nyimbo ya Rodi alafu picha inawekwa yangu au inawekwa yes. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo vilikuwa vinachanganya sana mashabiki. Kwa hiyo nikaona nitumie Lony Bway kwa sababu safari yangu naona kabisa bado iko mbichi na ni mapema sana ndo tunaanza. Kwa hiyo utapata changamoto, utapata athari, lakini tutapambana nazo kwa sababu wasanii wengi washabadilisha majina na wamefanikiwa. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo.
Music umeitoa umeweka Bway. Let's say leo hii akatokea msanii tena anakuja na Lony, utaweza kubadilisha tena kwa sababu inaonekana kama vile upendi mshe sana majina.
Yeah, sijabadilisha tu kwa sababu ametokea msanii anaitwa hivyo, lakini mimi mwenyewe jina hilo sikuwa comfortable nalo sana na nilikuwa naliwishi siku moja kulibadilisha. Kwa hiyo ilivyotokea hiyo ikawa tu ni sababu ambayo imenisukuma nibadilishe. Kwa hiyo sibadilishi kwa sababu ya mtu mwingine kaja na jina kama hilo, nabadilisha kwa sababu mimi mwenyewe tu napenda, kuna namna ambavyo napenda jina langu leo lina sound tofauti. Kwa hiyo Lony Bway. Kwa hiyo hata akitokea mtu mwingine anaitwa labda Lony nani ambayo inafanana sana, siwezi kubadilisha kwa sababu hapa nilipo sasa hizi naona niko sehemu sahihi. Yeah.
Yes, Lony Bway bwana hajaja tu na mabadiliko la jina bali imekuja na kitu ambacho kimekuja kuipa heshima tasnia yako ya music, EP. Why ulianza na EP sio album?
Ujue EP au album ni vitu ambavyo ni vikubwa sana na labda kuna wasanii waga wanakurupuka kutoa. Kwa upande wangu mimi naviheshimu sana na nikitoa ujue imefika muda sahihi wa kutoa. Nilishatoa single kadhaa, sasa hivi nimeona ni wakati sahihi kabisa wa kutoa EP, na wakati wa kutoa album ukifika nitatoa. Sasa muda huu nimeona ni sawa kutoa EP kutokana na mashabiki zangu, kwanza walikuwa wanahitaji, lakini mimi pia niliona niko kwenye sehemu ambayo nahitaji EP, na kweli nimetoa, umeona imepokelewa vizuri, na maanisha kwamba nimeitoa wakati sahihi kabisa. Yeah.
Hebu nipe ngoma ambayo ndani ya Mashine Tatu unaikubali kinoma noma. Nipe freestyle kidogo.
Sasa itabidi labda nipige freestyle zote kwa sababu ngoma zote mimi nazipenda, yani ngoma zote mimi ni my favorite zangu yani.
Tuanze basi na mashine ya kwanza.
Kwanza. Ametaharuki mimi mzima na linitupa baharini, kiwa mahututi nilishazima, hata mbona tuamini, sifurukuti lichacha lichina, sio wa 10 70, afu wala juti aliacha tushina, matawi kwake ya nini? Afu nilijitoa ukanikomoa ukanizodoa, ni wewe kaja kuniokoa kunichomoa kwenye majeraha ya wewe. Mimi naye mpaka ndoa, hata ukikodoa na tunapendezana wenyewe, sioni wa kututoa wa kutia doa, si tunawezana wenyewe. Baby, hakuna anayetesekaga milele.
E bwana, hiyo ni miongoni mwa ngoma ambayo inapatikana katika Mashine Tatu na hii ndio inaonyesha kabisa Dream Cash ya kubahatisha. Dream Cash ulianza nayo mwaka gani?
Yes, Dreamcash mpaka sasa hivi nafanya nao kazi mwaka mmoja, lakini Dreamcash ni familia ambayo imekuwa ikinisupport mimi kabla sijafanya nao mkataba wowote wa makubaliano wa mimi kuingia hapa. Kwa hiyo ni timu ambayo kwangu mimi ukiacha tu ni familia yangu ambayo ina invest kwangu, lakini ni rafiki zangu, ni ndugu zangu, kwa sababu waligundua kipaji changu toka niko Iringa na wakaanza kunisupport toka niko Iringa mpaka ikafikia makubaliano ya mimi kuja hapa. Ina maana nilikuwa mimi tayari naamini kabisa kwamba wao wanaweza kuweka nguvu kwangu na nikafanikiwa. Yaani nilikuwa na nimejiridhisha nao. Kwa hiyo almost mpaka sasa tuna kama mwaka mmoja na nusu hivi toka tuanze kufanya kazi.
Na mpaka sasa hivi umenufaika nini na Dream Cash wewe kama msanii?
Yes, kama unavyoona hapa my EP, tunatoa my EP, tunafanya project kubwa, tuna invest, watu wanaanza kunifahamu kwa ukubwa zaidi, watu wananipa heshima. Hicho ndio kitu ambacho nanufaika nacho, lakini pia mafanikio mengi yanakuja mbele kwa sababu tumefanya kazi muda mchache sana, muda mchache sana. Kwa hiyo kwa muda mchache tu ambao tumefanya, mimi najiona hatua zangu nilizopiga na nilivyokuwa mwenyewe kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo naamini baada ya hata miezi 6, baada ya EP yangu kutoka miezi 6 au mwaka mmoja mbele, Lony Bway atakuwa ni msanii ambaye kapiga hatua kubwa sana, na hapo nitarudi kusema jinsi gani nimenufaika na Dreamcash.
Bwana, miongoni mwa wasanii ambao mnamenejiwa na wanawake ni wasanii wachache sana. Mmepata hiyo bahati ya kumenejiwa na wanawake na kazi zinaenda. Wewe ulipata trust gani ya kumwamini meneja mwanamke kukusimamia katika kazi zako?
Yes, kwanza mimi naweza kufanya kazi na mtu yoyote ambaye kwanza anakubali uwezo wangu na ananipenda. Yes, hicho ndio kitu cha kwanza huwa nazingatia, kwa sababu mimi naamini kwenye spirit ya kupambana ili na mtu, yani sio anapambana kwa sababu yeye anataka kunufaika, no, anapambana kwa sababu kwanza anaweka kipaji changu mbele na naamini kupitia kipaji changu mimi nitanufaika na yeye atanufaika, na hivyo ndo meneja wangu yupo. Kwa hiyo sikuwa na imani naye sana kwa sababu nilikuwa simjui, lakini nilivyoanza kufanya naye kazi niliona mapambano yake jinsi anavyopambana, nikaona huyu ananifaa na anafanya vizuri sana. Namuombea tu awe aendelee kuwa mzima ili tuendelee kufikisha ndoto zetu, na tuna malengo mengi sana ambayo tunatamani Watanzania waje wayaone hapo mbele. Yeah.
Panapokuwa na mwanamke na mwanaume lazima kuna changamoto tunapitia, mnapitia. Wewe kama Lony Music na meneja yako, kuna changamoto gani ambazo mpaka sasa mnapitia? Let's say.
Yes, changamoto labda niseme nikiwa naye yeye mara nyingi tunapitia changamoto kwa sababu sometimes unajua sisi ndo tunaanza mziki, sometimes tunaweza kukuta tumeenda kwenye show hatukuwa na budget vile, sisi tunajitafuta tu perform kwenye hiyo show. Kwa hiyo unaweza kukuta imebaki tu room moja, amemwekea room msanii tu. Unajua sometimes sisi tukiwa wasanii ambao tunaanza huwa hupewi nafasi ya kusema labda uje na mpiga picha wako, sijui meneja wako na nini. Kwa hiyo kama ni nafasi unapata nafasi ya kwako peke yako. So unakuta tumeenda labda kwenye show nimepewa room ni moja tu, sasa kulala na meneja na yeye ni wa kike inakuwa changamoto kidogo. Kwa hiyo ni moja ya challenge. Lakini pia hata yeye kwenye mapambano yake anapopambana, sometimes kuna watu wanataka kutumia nafasi yake yeye kuwa mwanamke kufanya yaani kutaka labda rushwa za aina tofauti tofauti ili mimi nipite. Kwa hiyo ni changamoto ambazo yeye anazipitia, lakini naamini tutashinda kwa sababu hii nchi bwana, sasa hivi tunaamini wanawake wanaweza. Kama rais wetu tu mwenyewe Mama Samia anatuongoza, wai meneja wangu ameshindwa kutuongoza. Kwa hiyo pamoja na changamoto zote tunazopitia tunaamini tutafika. Yeah.
Ya generation hii bwana, tulishai kufanya interview na platform. Alisema kwamba yeye ndio baba wa generation hii. Sasa nyie watoto mmemkubali kuna I mean platform kama baba yenu au?
Ni baba yetu kwa kweli. Yes, kwa sababu unajua kwenye mziki hapa kila mtu na kitu ambacho anakipigania. Kuna watu wanapigania kuwa king, kuna watu wanapigania kuwa baba, kuna watu wanapigania kuwa nini. Mimi napigania mafanikio yangu tu mimi binafsi ili nifanikiwe mimi, nijisaidie mimi, familia yangu, timu yangu ambayo inanisupport na watu wenye vipaji kama mimi. Hicho ndio kitu ambacho mimi napigania. Sipiganii kuwa king, sijui kuwa baba, kuwa nani. Hivyo vitu wa baba na making mimi nawaachia wenyewe. Mimi naomba tu mashabiki wanisupport, muziki wangu wausikilize, waupende, tupate hela, tujisaidie na familia na watu wengine wenye vipaji waje tuwashike mkono waendelee kutimiza ndoto zao. Ndio kitu ambacho mimi ndo nazingatia.
Yes, na hii generation ina Dayo, ina platform na Lody Music ndio watu ambao sasa hivi wanasikika sana. Hivi kati ya hao wasanii watatu, msanii gani ambaye unamkubali sana?
Wote tu, mimi wote nawakubali, wote nawakubali kwa sababu wote hao unaosema nishakutana nao, yani kuna sehemu ambazo huwa tunakutana sana. Kwa hiyo napiga nao story, nagundua kila mtu namkubali kwenye engo yake. Labda tu nianze kuwa define mmoja mmoja kwenye engo yake, lakini wote nawakubali, siwezi kubagua mmoja. Yeah.
Msanii gani ambaye mziki wake ndio unausikiliza sana?
Si kiukweli nawasikiliza, lakini si yani Sio nyimbo ambazo nazisikiliza sana, hapana, ila nawasikiliza tu. Kwa mfano akitoa nyimbo lazima nisikilize ndugu yangu kafanya nini, lakini sio nyimbo ambayo ndo muda wote naisikiliza, hapana. Mi sipendi kuwasikiliza wasanii kwa sababu kuna muda wananichanganya, lakini pia sitaki kuji, unajua kitu ambacho unakisikiliza sana sana pia kama wewe ni msanii inakuingia kwenye, unajua muziki ni lugha fulani ambayo unaweza ukajikuta umeimba kitu ambacho kaimba mwenzio hata bila wewe kujua. Kwa hiyo mimi siwasikilizi sana kwa sababu sitaki kuchanganyana, sitaki kufikiria ambavyo wanafikiria wao, sitaki mimi kufanya ambavyo wanafanya wao. Kwa hiyo siwasikilizi sana, lakini tu wana support ambapo naona msanii mwenzangu katoa nyimbo lazima nikasikilize mwenzangu kafanya nini, okay kafanya hivi, okay kama kumpongeza nampongeza, kama naweza kumsupport na msupport, lakini wote tunawasikiliza, ila sio watu ambao ndo natumia muda wangu mwingi kuwasikiliza, hapana. Mimi muda mwingi natumia kusikiliza nyimbo zangu na watu ambao naamini wanaweza kunijenga kwenye muziki.
Yes, na ulipotoka kwenye Lony Music ukaja kwenye Lony Bway, naamini kuna baadhi ya vitu umelose. Vitu gani ambavyo umelose mpaka sasa kupitia tu jina?
Yes. Kwa mfano account yangu ya YouTube, nilikuwa nikitoa nyimbo kwa siku inaweza ikapata viewers hata 20, 10,000 na, lakini sasa hivi kidogo kwenye EP yangu speed imekuwa ndogo, though watu wameipokea kwa ukubwa, lakini kwa YouTube speed imekuwa ndogo kidogo. Na mimi ningekuwa ni Lony Music ile ile ingekuwa imeenda zaidi ya hapa ilipoenda. Yes, kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo nimelose. Lakini Instagram yangu pia watu wengi wanaona ile Lony Bway wanaona kama sio mimi, kwa hiyo hata numbers zinaweza kuwa zinanifuatilia kidogo zimepungua. Lakini watu bado pia wameongezeka. Kuna watu wamepungua, lakini kuna watu wameongezeka wananifahamu kama Lony Bway. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo hata mimi nilijua nita lose na nilishajua nitavi lose, kwa hiyo sikuogopa, nikajua hivi nita lose lakini nitapambana navyo. Naamini tu baada ya miezi miwili mitatu watu wote watakuwa hamna habari ya Lony Music tena.
Yes, na kwa sasa Ibraah kaachia EP, EP inafanya vizuri sana. Album, I mean album. Ibraah kaachia album ambayo inafanya vizuri sana. Wewe kama msanii ulivyoona ile album, kuna kitu gani ambacho kimekuongezea kwenye muziki wako?
Yeah, Ibraah ni msanii mkali sana na hilo namfahamu, na ile album mimi nakumbuka kuna siku moja tulikuwa naye kwenye gari. Tuliisikiliza na ana nyimbo nyingi sana na niliipenda tutoka ambavyo hajaitoa, ashaye kunisikilizisha kabla hajaitoa. Kwa hiyo sinaga shida na Ibraah. Ibraah ni msanii mkali tu. Ibraah ni msanii mkali, kwa hiyo aendelee tu kupush album yake ifike mbali zaidi ya hapo ilipofika, na naamini itafanya vizuri sana.
Nyimbo gani ambayo unaikubali sana kwenye ile album?
Track namba 8 pale. Yeah, ndo naipenda.
Katuimbia kidogo.
Sijaikariri lakini ile ndo naipenda. Yeah.
Okay, mpaka sasa Dream Cash tumeona imekutoa wewe, imekutambulisha wewe kama msanii. Kuna wasanii wengine wapo chini ya Dream Cash au wewe tu ndio upo hapa Dream Cash?
Yeah, Dreamcash ni lebo ambayo lengo lake ni kusaidia wasanii wengi wengi tofauti tofauti tu, sio Lony. Yes, ndio maana umeona hapa mwanzo alitoka platform hapa. Yeah, yeye aka sign out kutokana na labda mkataba wake uliisha na nini sijajua, lakini Dreamcash yenyewe lengo lake ni kusaidia wasanii wote wenye vipaji. Kwa hiyo sasa hivi yupo Lony, inabidi watu wamsupport Lony afike stage fulani hivi ambayo hata tukisema tunaweka msanii mwingine inakuwa sio mzigo kwao. Mimi nakuwa tayari nishaanza kujimudu, nakuwa na show, naingiza hela kwenye digital platform, inakuwa tunaipunguzia lebo mzigo. Lakini sasa hivi tukisema tuanze kuchukua wasanii wengine tutaipa lebo mzigo, kwa sababu mimi mwenyewe nahitaji vitu vingi sana kufanyiwa ambavyo vinatumia hela. Kwa hiyo watu ambao wana vipaji waendelee kufanya vitu vizuri, waendelee kumsupport Lony. Akifika lazima Dreamcash tuongeze msanii, kwa sababu hapa hapawezi kuwa na msanii mmoja. Wewe mwenyewe unaona studio ilivyokuwa kubwa nzuri, lakini pia tunajiweza. Kwa hiyo hapa wasanii watakuwepo hata sio chini ya, yani zaidi hata wasanii 10, 20. Hii ni lebo kubwa sana na ina ndoto kubwa sana. Kwa hiyo watu waendelee kuwasupport tu wasanii wanao join hapa, ili watu wanao invest wenyewe waone biashara hii inalipa, ili wazidi kuwachukua wasanii wengine. Yeah.
Uliwezaje kutoa EP ambayo hujamshirikisha msanii yoyote yule mkubwa au mdogo, umetoka wewe kama wewe na EP yako?
Yes, sasa kutokana na themes ya EP yangu na maudhui niliyokuwa nataka niyapeleke kwa watu, EP yenyewe inaitwa Mashine Tatu. Nikianza kuexplain Mashine Tatu ni soko ambalo lipo Iringa ambalo mimi nilikuwa nikifanya hustle zangu hapo, nikiuza mitumba, nilikuwa nikipambana. Kwa hiyo nimepitia vitu vingi nikiwa hapo. Kwa hiyo kwenye EP yangu nimeipa hilo jina ili nije kujikumbusha kwenye career yangu, siku hata nikifanikiwa nakumbuka da, kuna sehemu nishawahi kupita panaitwa Mashine Tatu. Kwa hiyo sikuona sababu ya kumshirikisha msanii yoyote kwa sababu hamna ambaye anaweza kulibeba kwa uzito kama ambavyo nimelibeba mimi. Though naheshimu sana collaboration na collab nyingi zipo ndani, sitatoka baada ya EP, lakini kwenye EP nitaka nijiintroduce mimi kama Lony Bway na mimi kama mtoto wa Mashine Tatu. Yeah.
Na unaweza ukatupa ngoma nyingine inayopatikana kwenye EP yako hii ya Mashine Tatu?
Yeah, okay. Mlevi wewe, udange wewe, Unichiti wewe, sushaniona mimi mwewe, na akili zangu mi mtu mzima, unanijaribia ni unanipima, kisa mambo yako nakosa heshima, afu kawaida tunaona sawa. Mwenzako mimi nishakubaliana na hali, japo inaniumiza nimekubali, upendo wangu uende mbali, japo maumivu makali, jamani joto baridi, usiku kama popo hujarudi, nafanya mengi Mola ndo shahidi, kama umechoka nenda na usirudi, yeah. Hiyo ndio nimeshindwa na ni bonus track na inafanya vizuri sana, yeah.
Bwana, mambo yanazidi kuwa moto hapa ndani ya Dream Cash na tunaendelea na issue ya hii mashine tatu. Tuje kwenye jina kwanza. Tumeona mtu kama Wizkid na The Weeknd ni watu ambao walikuwa wanaligombania jina la Starboy. Sasa wewe umewezaje yani kulitoa hilo jina?
Hilo ni jina ambalo mimi mwenyewe nilikuwa na plani za kulibadilisha, ndio maana haijawa ngumu. Ningekuwa nalipenda ningeweza kukomaa nalo na naamini ningefanikiwa nalo tu, lakini sasa mimi mwenyewe kama msanii jina hilo sikuwa na, yani sikuwa nalipenda kivile, na nilikuwa na imagine tu siku moja nitakuja kulibadilisha. Sasa nikawa najua nitalibadilisha vipi, yani nitalibadilisha vipi, nitakuwa na sababu gani ya kubadilisha. Of course sababu imetokea na sababu ya msingi kabisa imetokea, kwa hiyo ndio maana nimebadilisha, lakini tofauti na hapo nisingebadilisha. Yes, kwa hiyo sina haja ya kugombania. Ingekuwa ni jina ambalo mimi mwenyewe nalipenda, labda saizi mtu atokea anajiita naye Lony Bway, huyo tutapigana mpaka tuuane hapo. Mimi siwezi kubadilisha tena jina. Yeah.
Okay, na kwa sasa hivi wasanii wengi wakubwa nchini Tanzania wanafanya kiki na tunaona kazi zao zinaenda. Let's say mtu kama Diamond Platnumz, issue yake na Zuchu, watu wengi sana wanaichukulia kama kiki. Harmonize na Kajala. Hivi wewe mziki wa Bongo unadhani kiki ndo inaweza kumfikisha msanii pale?
Kiki haiwezi kumfikisha msanii pale, lakini mziki ndio unaweza kumfikisha msanii sehemu anayotaka. Although kiki ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea kwenye maisha yako ya ukweli, alafu mashabiki wakaenda kuchukulia kama kiki. Unajua ukiwa star, mashabiki wanaona kama star yeye hana uhuru labda wa kuishi maisha yake ya kawaida, hana uhuru wa kupenda. Labda ikitokea mimi siku leo nimesema nimempenda mtu fulani, watu hawawezi kuchukua hisia zangu kweli wakaona kama leo nikampenda mtu fulani, utaona tu hii ni kiki. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mashabiki pia hawajui kuhusu mastar. Kwa hiyo sometimes kiki zinakuwa ni maisha ya ukweli, lakini mashabiki wanazichukulia kama kiki, but me I don't believe in kiki. Yeah.
Okay, hebu ongea na mashabiki ambao sasa hivi wanakusikiliza, Lony Bway.
Yeah, bana, mimi naitwa Lony Bway, au sio? Nimetoa EP yangu mpya inaitwa Mashine Tatu, unaweza kwenda kuisikiliza kwenye digital platform zote. Kaenjoy mziki mzuri, endelea kusupport vipaji vipya, new generation wote, tusio alone, endelea kuwasupport wote ambao wasanii wapya wanakuja. Mimi natamani sana, yani natamani hao mabrother waliopo waendelee kufanya vizuri, lakini pia tukaribishe new generation ifanye vizuri tena baada ya sisi. Najua kuna wasanii wengine wengi mtaani pia huku wanakuja wafanye vizuri. Na imani tukiwa wengi pia biashara hii ya mziki itafunguka na watu watapata ajira wengi na watu watajisaidia wengi sana, watatoa matatizo yao mengi sana. Kwa hiyo watu wa support wasanii wapya, wa support mziki mzuri, yeah.
Thanks for your time, Lony.
Yeah, asante sana.
E bwana, kama umemsikia Lony Bway kutoka Cash, kutoka Dream Cash ndo huyo hapa. Cha kufanya tu saa hii endelea kumsapoti katika mitandao yake mbalimbali ya kijamii, anapatikana kama Lony Bway. Sasa hivi pia ambayo ametoa ni EP inaitwa Mashine Tatu. Kama ulivyosikia ni before ajaja huku, alipokuwa anakaa ndo palikuwa panaitwa Mashine Tatu somewhere Iringa. So mtu wote wa Iringa we fanya kumsupport, lakini tu usiwe mtu wa Iringa, Dar es Salaam na mikoa yote, we support good music. It's your girl the Golden Queen back in the days, but now you can call me as Vee Montannah. Of course, hii ni Be Trending. Stay tuned, stay safe. I'm out.